Itamfanya asivuruge mipango yake kuelekea kwenye mechi ya watani wa jadi, kwa maana mechi yao watakayocheza mwisho wa wiki dhidi ya Simba ni mechi muhimu. Leo walikuwa wanacheza na jambo jema ni kwamba matokeo wameweza kuyapata, wameweza kupata ushindi, lakini pia na lengo la kuwapumzisha baadhi ya nyota kwa ajili ya kuwaepushia fatiki, lakini pia hata majeraha kuelekea kwenye mechi ya watani wa jadi limefanikiwa. Morrison hatukumuona leo akitumika, alipata nafasi.
Na mchezaji ambaye yuko kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga.
Mchezaji ambaye ni muhimu sana kwenye kikosi, lakini leo tumeona watu kama Papi Sibomana wakipewa nafasi ya kuanza.
Alafu nani Niyonzima
Haruna Niyonzima naye pia ni sehemu ya wale ambao walipewa nafasi ya kupumzika hii leo.
akuanza leo.
Wachezaji kama Ditram Nchimbi ambaye mechi ya iliyopita tu alifunga magoli mawili kuonyesha kwamba kwa sasa ameongeza umuhimu wake kwenye kikosi, lakini leo alipewa nafasi pia ya kupumzika na kukusanya nguvu kwa ajili ya kuelekea mechi ya watani wa jadi.
Amekwiva.
Hata Tarik Seif Kiakala alianzia benchi pia.
Amekuja kuingia baadaye.
Kwa hiyo unaona kwa kiasi kikubwa mwalimu alifanya rotation ya kikosi, na hii yote unaona kwamba ni kujiandaa na mechi ambayo ina pressure, mechi ya watani wa jadi, mechi ambayo pengine wakati mwingine hata kama hauna nafasi ya kutoa ubingwa, unaposhinda dhidi ya mpinzani wako.
Kuna ile ubingwa umekosa, basi hata mpinzani wako hujamfunga.
Kwa hiyo ni
Yaani ile maana yake mpinzani kachukua ubingwa afu kakufunga, maana yake anakuwa kama vile amekuburuza huo msimu nje ndani. Ubingwa kachukua, kakupiga, wewe unaongea nini kwa mpinzani wako?
Sasa hiyo hali Alex, wanateseka sana wale AFC Leopard kule nchini Kenya kwenye ile dabi yao ya mashemeji dhidi ya Gor Mahia. Yaani kwa miaka ya karibuni Gor Mahia anatoa ubingwa, lakini hivyo hivyo na kwenye mechi wanazokutana anampasua pia Leopard. Kwa hiyo yani anapasuliwa na ubingwa hachukui.
Leopard anapasuliwa na ubingwa achukui.
Kwa hiyo ni timu ambayo ina struggle, ni tofauti kidogo ukitazama na hizi Simba na Yanga. Ukiangalia hata miaka ambayo Yanga alidominate ligi akatoa ubingwa ile mara tatu mfululizo, bado ukitazama matokeo ya mechi za watani wa jadi kulikuwa kuna balance kwamba kuna wakati wanashinda, kuna wakati wanapata ugumu.
Unaziona
Vivyo hivyo misimu hii karibu mitatu ambayo Simba naye anaonekana miwili ambayo tayari Simba anaonekana ameshatoa ndoo mara mbili, lakini bado ukiangalia kwenye mechi za watani wa jadi kuna balance inapatikana.
miwili ashakuwa bingwa, alishachukua bingwa.
Huoni kwamba kuna timu inaonewa kabisa, bado unaona kuna balance. Kwa hiyo bado ni mechi muhimu inakuwa, kwa hiyo na ndio maana hata mwalimu amepanga kikosi akizingatia umuhimu wa mechi inayofuata.
Ujanja ni kufuta.
Yanga na Simba ambao utapigwa siku ya Jumapili. Ni kwamba mshambuliaji wa Yanga ambaye amefanya vizuri kwa sasa weekend iliyopita, Ditram Nchimbi, ameeleza kuhusu uwezo alioonyesha kwenye mchezo wa kwanza wa watani wa jadi uliopigwa Januari 4 na kueleza alichotamani kitokee katika mchezo ule.
Mi ile mechi kwa mimi binafsi yangu, ile mechi ya kwanza ilikuwa kwa sababu kuna watu ambao wananishauri, kuna watu ambao wanawasiliana nao washacheza zile mechi. Kwa hiyo binafsi yangu tempa yangu ilishashuka before hata ya kucheza mechi yenyewe. Yaani nilivyokuja mechi mi tayari sikuwa na pressure hivyo, kwa sababu watu tayari washaniandaa kubana ile mechi inakuwa na pressure nje hivi na hivi na hivi, lakini ukishafika kwenye pitch fanya vile vitu ambavyo mwalimu anakuagiza hivi na hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku nimefuata yale maagizo ya mwalimu, naona fresh imeenda safi. Malengo na ndoto zangu hazikutimia kwenye ile mechi kwa sababu plani na hamko yangu ilikuwa nifanye kitu fulani kwenye ile mechi, kwamba nikipata nafasi nifunge au nitengeneze nafasi timu yangu iweze kupata ushindi. Hatukupata ushindi, kupata sare ndo matokeo. Yaani haikufika kwenye ile furaha ambayo mimi au nilikuwa nahitaji. Kwa hiyo tupata sare ikawa iko normal.
Ditram Nchimbi huyo. Yeye malengo yake alikuwa kwenye ile mechi ya kwanza atie kambani, lakini haikutokea. Basi walau atoe assist. Bahati mbaya vyovyote havikutokea. Lakini kuandaliwa kiakili kuhusiana na ile mechi, kwa sababu inawezekana ndio ilikuwa dabi yake ya kwanza, anasema alikuwa hayuko fresh na aliandaliwa vizuri kabisa.
Kwanza
Ditram Nchimbi amesajiliwa katika dirisha dogo. Simba kuna Makonde,
Luis Miquissone.
Luis Miquissone ambaye hawa wote weekend iliyopita walizifungia timu zao mabao mawili kila mmoja.
Kila mmoja ndio.
Ingawa leo Ditram Nchimbi kapumzishwa. Hatujui kesho Luis Simba atapumzishwa au atapangwa na ataendeleza moto kabla ya kuelekea hiyo Jumapili. Sasa kwa namna hao wote ni maingizo mapya ya dirisha dogo, na kwa namna walivyo na wanakwenda kwenye dabi. Nchimbi tayari kashacheza dabi moja walau. Luis ndo dabi yake ya kwanza.
Dabi yake ya kwanza.
Vijana bado damu inachemka, bado watoto wadogo. Tunawaweka kwenye nafasi gani kwenye hii dabi?
Kwanza binafsi kwa Nchimbi ukiangalia kwa siku za karibuni, kwa mfano niseme namna alivyotumika kwenye mechi iliyopita aliyofunga magoli mawili, alipewa nafasi ya kuwa kama mtawala kwenye lile eneo la ushambuliaji pale katikati. Ni tofauti kidogo na alivyotumika kwenye mechi kadhaa nyuma. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kinamuweka kwenye position nzuri ya kujaribu kupambana kuelekea katika kama ambavyo alipambana kwenye mechi ya kwanza ya dabi hii. Na unajaribu kuangalia kitendo cha yeye leo pia kupewa nafasi ya kupumzika, manake hata yeye mwenyewe kwenye nafsi yake anajua mwalimu ananiamini na ananiandaa kwa ajili ya kwenda kupambana kwenye hiyo mechi.
Anda na ananiandaa.
Kwa hiyo akipewa majukumu yanayofanana na tuliyoyashuhudia kwenye mechi iliyopita, na nakumbuka namna ambavyo kwenye dabi ya kwanza alikuwa akiwatikisa sana kina Tyron, nafikiri alicheza Tyron na Serge Pascual pale nyuma. Aliwatikisa mara kadhaa. Kulikuwa kuna battle nzito sana kati ya Tyron na Ditram Nchimbi. Nguvu ilikuwa ikitumika, akili ilikuwa ikitumika. Kwa hiyo naona yuko katika position nzuri ya kujaribu kupambana kurudia kile ambacho alikifanya kwenye mchezo wa kwanza na pengine kuweza kutoa hata zaidi ya pale. Lakini pia kwa Luis Miquissone nafikiri yeye tunaweza tukawa kwenye nafasi nzuri ya kumzungumza baada ya mechi ya kesho. Manake huwezi jua kesho nini ambacho kinaweza kikatokea.
Sasa si umesema achezi?
Sasa hayo ni maoni yangu.
Luis hatujasema achezi.
Naweza nikasema atapumzika, anaweza
Ndio, kwa mfano akapumzika, uhakika atacheza dhidi ya Yanga.
ndo tafsiri yake. Akipumzika atakuwa na uhakika wa kucheza dhidi ya Yanga kwa 100%.
Sema
Manake hakuna shaka yoyote juu ya uwezekano wa kupata jeraha ama kadi.
nadhani bahati unajua mimi naomba nikope kauli ya Mbwiga kwamba ile dabi ni dabi, sio? Kwamba vyovyote vile iwe na determine ubingwa, iwe determine ubingwa, ni kama dabi zote duniani huwa zinaamuliwa na namna ambavyo wewe unapata matokeo yapi dhidi ya mwenzako.
Sana.
Na ukimwangalia Luis, moja ya vitu ambavyo nadhani Luis anavyo ambavyo vinamsaidia sana ni hata unakumbuka mchezo dhidi ya Simba wakati amekuja na timu yake, ni mchezaji ambaye Yudi Songo ni mchezaji ambaye anajua nini anatakiwa kukifanya ndani ya uwanja, ni mchezaji ambaye anajua kupokea majukumu.
Yudi Songo.
Sasa alikuja akiwa kama nahodha kipindi kile, sasa hivi ataingia kama mmoja wa wachezaji ambao ni hatari tu ambao wanatakiwa wadhibitiwe na Yanga. Sasa ambacho nakiona hata ukiachana na Ditram Nchimbi pia tunamwongelea Morrison, sio? Wachezaji wote hawa wawili inawezekana wasionekane athari zao kwa maana ya kufunga magoli na kutoa assist, lakini attention ambayo vilabu vyote viwili vitaagiza mabeki wao na viungo kuziba njia zao ili wasicheze, itategemea na timu ipi itatake advantage zaidi ya wachezaji wale, kwa maana ya wachezaji wengine kuibuka na kuchukua nafasi. Sijui kama kauli yangu imebeba mantiki.
Nimekuelewa.
Kwa inawezekana Luis asingae, lakini ili yeye asingae ni kwa sababu pia no, inawezekana hata asiwe na mchezo mzuri, lakini nakuahidi kwenye michezo hii yote Luis kwa ajili kama atacheza kesho ama kuelekea kwenye mchezo wa Yanga, umeona, lakini pia Morrison kuelekea kwenye mchezo wa Yanga, hivi
Yaani manake kuna nguvu ya ziada itumike ili kumdhibiti.
Wa Simba.
vilabu wa Simba na Yanga, hivi vilabu vyote kwa sababu tayari ndio wanaozungumzwa zaidi kwa sasa hivi, vitaweka nguvu zaidi kuweza kuzuia makali yao.
Watatazamwa sana.
Sasa itategemea kwenye wale wachezaji 10 wa ziada, sio ni timu ipi itakuwa na nafasi ya kuwa na wachezaji wa ziada ambao watatake advantage ya zile gaps ambazo zitaachwa kutokana na mabenchi yote ya ufundi kuamua kuwadhibiti wachezaji hao wawili.
Okay, tunaye hapa Muhibu Kanu ambaye naye ni kocha wa mpira wa miguu, tupo naye kwenye hili mtazamo wake kuhusu wachezaji hao Ditram Nchimbi pamoja na Luis ambao weekend iliyopita walifanya vizuri katika timu zao na kufunga mabao yote mawili na ili hali wakiwa wamesajiliwa katika dirisha dogo. Muhibu, hivi kwa namna wachezaji hawa wamekuwa wanatumika kwenye vikosi vyao hivi karibuni na athari zao chanya kuonekana ndani ya timu, wewe kama kocha unadhani kwa nini makocha wa timu hizi wameamua kuwatumia wachezaji hawa kwa staili hii?
Nafikiri nimeelewa swali lako ambalo umeniuliza kuhusu wachezaji hao wawili Miquissone na Ditram Nchimbi. Kwangu mimi ukiniuliza kuhusu Miquissone, ni mchezaji ambaye unaona kabisa the way tangia alivyoanza kuja Tanzania mara ya kwanza nimemwona mechi dhidi ya UD Songo na Simba uwanja wa Taifa.
Shughuli ambayo ameifanya pale uwanja wa Taifa kwenye kuwasumbua mabeki wa Simba mpaka Simba inatolewa kwenye michuano ile, kila mtu nafikiri kila Mtanzania aliona. Ni mchezaji ambaye bado unamuona ana kiu, kuna sehemu ana target. Hata ujio wake Tanzania unaona anacheza, lakini unaona kabisa kwamba hapa ni njiani anapita, kuna sehemu amelenga. Hata anavyocheza unamuona anavyo create nafasi, na kikubwa pia ninachokikumbuka ni kwamba pia hata alivyokuja unakumbuka kama ITC yake ilichelewa kidogo. Kwa hiyo muda ule ambaye anasubiri ITC yake alikuwa anakaa muda mwingi kuwasoma wenzie, udhaifu wa Kichuya uko wapi, udhaifu wa kina Chama uko wapi, udhaifu wa kina Kagere uko wapi, udhaifu wa kina Kahata uko wapi. Kwa hiyo amewasoma, baada ya kupata nafasi akaja aliwasoma wenzie wote, akabidi atafute namna sasa kuweza kuingia kwenye kikosi, na anaingia atumie vipi udhaifu wa wenzie. Unaona kabisa tangia ameingia kwenye kikosi, kwa kocha yoyote uwezo kumtoa kwenye kikosi Miquissone kwa sasa hivi, kwa sababu unamuona kabisa amewasoma mabeki wa Tanzania walivyo, amesoma udhaifu ambao labda wenzie wana vitu ambavyo vizuri wenzie wanavyo, ili uweze kuwashinda wenzie upate namba kwenye kikosi lazima uwe na vitu tofauti na wenzio. Kwa hiyo unaona kabisa hata mikimbio yake, anavyochukua mpira, anavyo create nafasi, anavyotumia ile flexibility ya mwili wake, agility yake wakati mwingine anapowatoka wachezaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho ana kitu kizuri ambacho hata mimi mwenyewe ukimwangalia una enjoy kumtizama speed yake aliyokuwa nayo, kwa sababu kwanza umbo lake ni dogo. Kwa hiyo anapokuwa na umbo dogo lazima uhakikishe kwamba kuna aina ya mipira, kuna namna ya uchezaji wa kukimbia na mipira, namna ya kuwatoka wale mabeki. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji ambaye naamini kabisa kwamba Simba wamepata mchezaji mzuri atawasaidia kwa siku zinazokuja sasa hivi na hata kesho na kesho kutwa watasaidia sana. Lakini kwangu ni somo kwa vijana wetu hao ambao wanacheza mpira Tanzania. Lazima uwe na style yako wewe kama wewe, kutokana na body structure yako ilivyo. Sio kwamba unacheza kwa sababu tu unacheza winga au unacheza striker, lazima kuna aina au silaha yako ambayo uko nayo. Kwa hiyo Miquissone mimi kwa upande wangu mikimbio yake, hizo receiving, creating chance na vitu vingine vyote, ni mchezaji ambaye namuona kwangu atakuwa na impact kubwa kwenye upande wa Simba Sports. Lakini ukija kwa Ditram umemwona tangia akiwa Njombe Mji, alivyokwenda Mwadui kama sikosei, Polisi Tanzania na hata alivyokuja Dar es Salaam Young Africa. Ni mchezaji ambaye unamuona kabisa height yake, movement zake, unaona kabisa ana pace. Ni mchezaji ambaye pia ana kwenye game reading yuko vizuri. Hata kwa Yanga alivyoanza kumchezesha pembeni, unaona kabisa kacheza pembeni na bado alikuwa na impact kubwa. Alikuwa anaweza kukimbia na mipira pembeni, lakini anatupa jicho ndani. Anakaa kwenye flanks, lakini anatupa jicho la pili ndani kuangalia striker wa kina Moringa kwa upande gani, na alikuwa anawapa pasi ambazo zilikuwa zinaleta magoli. Hata kocha sasa hivi ameamua kumbadilisha, anamchezesha katikati, unaona kabisa kwamba bado anafunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama atazidi kuaminiwa, atapewa support kwa kile anachokifanya uwanjani, midfield akamweza kumsoma mikimbio yake, zile movement zake, jinsi anavyo kwenye mobility pale kwenye striking force, unaona kabisa ni mtu ambaye anaweza akaisaidia Yanga, na si Yanga tu, hata taifa letu kwa siku zinazokuja inahitaji striker type ya Ditram ambao wanaweza wakakaa na mpira, anaweza akadrive sehemu anapoona kwamba hapa ni one against one anaondoka, akiona kabisa kwamba sehemu inatakiwa niongeze running kwenye flanks au niingie ndani kwenye mobility anafanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwangu mimi napenda kumuona anavyocheza na anavyokimbia na mipira na anavyokuwa sio mchoyo. Mastrikers wengi wanakuwa ni wachoyo hasa wanapoingia kwenye eneo la mwisho la ufungaji, wanakuwa wako tayari kutompa mwenzie pasi wafunge wao. Lakini Ditram ni mtu ambaye yeye akicheza yuko kwa ajili ya timu, hayuko kwa ajili yake, sio selfish. Yuko na mpira, akiona mwenzie kwa nafasi anampa afunge, akiona yuko kwenye impossible angle anaweza akaweka wenzie wafunge, kwa sababu anaamini kwamba ikishinda timu imeshinda timu kwa ujumla, haangalii kwamba yeye kama yeye aweze kufunga. Kwa hiyo kwangu ni mchezaji ambaye napenda kumuona na kwa position anayocheza na enjoy sana nikimuona anapocheza pale ndani.
Muhibu Kano, kocha wa mpira wa miguu, akieleza kwa tathmini yake fupi namna anavyo waona wachezaji hao. Bwana yule wa kuitwa Charles Antoine Mopao Mokons Papa Fololo Kofi Olomide.